Rais Uhuru Kenyatta amemtaka naibu wake William Ruto kujiuzulu ili awe huru kukosoa serikali yake. Mwanahabari wetu Duncan Maiche anaripoti.
Akiongea katika ziara ya kimaendeleo na ya kupigia debe mpango wa marekebisho ya katiba BBI jijini Nairobi, Rais Uhuru Kenyatta amesema ni kinaya kwa naibu rais William Ruto na wandani wake kuendelea kuikosoa serikali ile hali akifika kwenye mikutano rasmi anaeleza jinsi serikali inavyotekeleza miradi ya maendeleo. Amewataka kuchagua kubaki serikalini au kujiondoa ili wapate fursa ya kuikosoa serikali.
Unakuja unasema kwa mdomo moja serikali ni mbaya, alafu kwa mdomo mwingine ati tumefanya kama serikali. Kwani serikali ni ngapi? Mnajua serikali ngapi Kenya hii? Ni moja ama ni mbili? Si ni moja? Si ni moja? Kama unataka uzuri wake, kae naye. Kama unataja ubaya wake, toka uache wale wengine waendelee.
Ameendelea kusisitiza kuwepo kwa maadili miongoni mwa viongozi vile vile wa Kenya. Kenyatta amesema iwapo kila mmoja atazingatia maadili basi taifa hili litapiga hatua kubwa kimaendeleo. Kuhusu suala la mswada wa marekebisho ya katiba mwaka 2020 wa BBI, Kenyatta amesisitiza kwamba mswada huo unalenga kuboresha maisha wa Kenya kwa kupeleka huduma mashinani. Kenyatta akiwapuuza wanaopinga BBI.
Wakati tulikuja tukasema kwa sababu tunataka huo usawa, hiyo ndio ilikuwa kuzalishwa kwa BBI, kusema ya kwamba kama ni wananchi wa huruma, lazima wahakikishe ya kwamba pesa imewafikia mashinani.
Nikiripoti kutoka jijini Nairobi, jina langu ni Duncan Maiche, ITV.